Pale upepo wa pwani unapovuma, unapokelewa na mandhari rafiki ya mti ambao ni maisha, mti ambao ni utamaduni, ni furaha, ni fursa, ni sanaa, usafi, chakula na hata dawa. Si wa kumea popote, bali ukanda wa kipekee unaofanya ustawi kila kukicha. Umewastiri watu katika makazi, nyumba zake ni kivutio mpaka kwa watalii. Umewafaa watu katika usafi. Hapa utasikia fagio za mnazi zinadumu, zao la kipekee ambalo hunufaisha vizazi na vizazi. Hata chakula chake ukikila leo, kesho kitabaki kumbukizi muhimu. Hii ni dhahabu ya pwani ya Afrika Mashariki, yenye historia ndefu, yenye kuhadithiwa mpaka Asia ya Kusini, tiba na kicheko kwa wengi. Hili ni pambo pia katika lugha ya Kiswahili. Mwenye kula ya mkwezi sharti ashuke mnazi. Salia nami mwanzo mpaka mwisho wa makala haya, tukichambua ya uketo kuhusu zao hili la nazi.
Zao la nazi kwa mfumo wetu wa kilimo nchini ni mojawapo ya zao la mafuta. Kwa hiyo kazi yake kubwa ni kutoa mafuta, lakini pia linatumika pia kama kiungo. Na nazi ni zao ambalo ni muhimu sana kwa ukanda wa pwani. Naweza kusema kwamba zao nazi ni maisha ya watu wa pwani. Na sasa hivi inatumika sehemu nyingi na faida zake ni nyingi, lakini faida zao la msingi kwake ni mafuta. Lakini pia linatoa bidhaa za kuweza kutumika kwenye viwanda, kwa mfano viwanda vya sabuni, viwanda vya samani za mbao, viwanda vya, unaweza ukatengeneza sukari kutoka kwenye nazi, unaweza ukatengeneza yogurt kutoka kwenye nazi, kutokana na mazao ya nazi. Sasa zao la nazi huwa tunaita ni mti wa maisha, wa uhai, tree of life. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba katika mti wa mnazi ule hakuna kitu ambacho kinatupwa. Ukianzia kwenye majani yale ambayo tunaita makuti. Makuti huwa yanatumika kutengeneza kupaa wa nyumba, lakini pia unaweza ukatoa chelewa mle kwenye makuti ukatengeneza fagio. Ukija kwenye maua yake, lile ua la mnazi lile, huwa kuna wakulima wanafanya, lakini watushauri sana, wanaweza yale maua yakiwa bado ni machanga wakagema, ukapata kinywaji ambacho ni kizuri tu, lakini unapata nazi. Baada ya kupata nazi kwenye kile kigogo cha mnazi, ni mojawapo ya mbao ambazo zinatengeneza samani za bei ya juu sana. Ukiangalia kwenye meza yangu hapa utaona kuna mazao ya nazi ambayo yametengenezwa na nazi. Lakini pia kwenye mizizi ile ya chini unaweza ukasokota ukapata kamba. Sasa ile nazi yenyewe utakapoifua ile nazi unapata kitu kinaitwa makumbi. Yale makumbi unaweza ukatengeneza magodoro, unaweza ukasokota ukapata nyuzi, lakini vile vile unaweza ukasaga ukapata tunaita coco peat, ni kama udongo bandia kwa ajili ya kuoteshea mimea. Kwa hiyo kwa ujumla kwenye zao la nazi hakuna kitu ambacho kinapotea. Ni kwamba tu uwe na teknolojia sahihi ya kuweza kuchakata ukapata mazao mbalimbali. Na kwa upande wa umuhimu wake ni mojawapo ya zao muhimu sana kwa ukanda wa pwani, kufuatiwa na korosho, kufuatiwa na miembe na mingine. Zao la nazi ni kwamba unapata mazao mwaka mzima, na mkulima anaweza akavuna mara 4 ndani ya mwaka mmoja. Kila baada ya miezi mitatu anavuna. Kwa hiyo unaona kwamba mkulima wa nazi hawezi kulala njaa hata siku moja. Na ni zao pia kwenye mazingira, ni zao muhimu sana kwa sababu lina uwezo wa kutunza mazingira. Ukiangalia sehemu za ukanda wa pwani ambao kuna bahari, huwa upepo ni mkali sana. Lakini utakuta minazi imepandwa pembeni ya bahari lakini haiwezi kukatika. Kwa hiyo kwa kiasi fulani inatusaidia kupunguza upepo, tunaita windbreak. Kwa hiyo katika vijiji ukuta minazi iko mingi, ina maana wako salama na kimbunga. Lakini pia ina uwezo wa kuchakata hewa ya ukaa, carbon, kutoka kwenye ardhi kuna nini. Na pia ni zao ambalo lina fiti katikati ya mazao mengine, tunasema ni intercropping.
Sasa hivi tunapambana na mabadiliko ya tabia nchi ambao tunasema climate change, ukame unasumbua, lakini zao la mnazi ni mojawapo ya zao ambalo linaweza kutuvusha kwenye swala la climate change kwa sababu linaweza kupandwa katika mazao mengine ndani ya shamba na mazao mengine.
Mnazi au Cocos nucifera kwa jina la kisayansi, asili yake ni Asia ya Kusini. Kutoka huko ulisambaa kupitia njia za biashara hadi Afrika ya Mashariki. Leo hii minazi inapatikana kwa wingi katika maeneo ya pwani ya Kenya, Tanzania, Zanzibar na visiwa vya bahari ya Hindi. Hakuna kinachotupwa kutoka majani, magome, nazi hadi mizizi. Kokote uendapo, zao hili lina thamani.
Tuna minazi mirefu ambayo kwa kwetu hapa kama umepita ukaona minazi mirefu ile tunaita East African Tall. Minazi ile ni kwamba ukiipanda inaanza kuzaa baada ya miaka 5. Na ni mizuri kwa sababu ikishaanza kuzaa miaka 5 ndo mazao ya mwanzo yale. Lakini tunasema inakuja kustabilize baada ya miaka 7 ndo unapata mavuno yale mazuri. Na ina uwezo wa kuzaa mpaka miaka 70 ukapata mazao mazuri. Na itakwenda mpaka 100, sasa production inaanza, ile tija inaanza kushuka kidogo. Minazi aina ya pili tuna minazi mifupi ambayo tunasema ni minazi mifupi. Yenyewe inaanza ukiipanda baada ya miaka 3 mpaka 4 inaanza kuzaa. Na inaweza kuzaa kwa tija hadi kufikisha miaka 40. Ndio ile tija yake inaanza kupungua. Alafu katikati sasa tuna minazi ambayo ni chotara, ambayo inatokana baina ya mnazi mfupi na mnazi mrefu, ukichanganya unapata minazi aina ya chotara. Hii chotara ni kwamba inazaa mara mbili ya hizi minazi mingine, lakini sasa inataka mazingira maalum kwa sababu ni chotara, inahitaji hali ya hewa nzuri na maji. Kwa hiyo kama una uwezo wa kuweka umwagiliaji ni chaguo sahihi kwa mkulima, itakupatia mazao mazuri kwa sababu inazaa mara mbili ya hii mingine. Kwenye kilimo cha nazi ni kilimo kama kilimo kingine. Ukiangalia kwenye mazao yaliyo ndani ya Wizara ya Kilimo, kilimo cha nazi kiko kwenye priority namba 2, na huwa kinahitaji pia ufate kanuni bora za kilimo. Sasa sisi katika tafiti zetu pia tumewaandaa pia mwongozo wa ulimaji wa zao la nazi. Kwa hiyo ni lazima ufate masharti yake. Nazi kuna aina mbili za upandaji wa nazi. Kuna mkulima mwingine anaweza kawa na shamba kubwa akwambia mimi nataka nilime minazi peke yake, kiunga cha minazi peke yake. Kwa hiyo unahitaji kuwa na minazi mingi katika sehemu ndogo. Kwa hiyo katika utafiti tumeona kwamba ukipanda kwa hatua ya mita 10 kwa mita 10 ndani ya hekta moja ana uwezo wa kupata minazi 100 na itakuwa ni shamba la minazi peke yake. Lakini kuna wakulima wengine anakuambia mimi sina ardhi ya kutosha, nataka nichanganye na mazao mengine. Kwa hiyo tunaongeza ile nafasi ya upandaji. Kwa hiyo mstari hadi mstari ni mita 14, lakini kutoka mnazi hadi mnazi unapata mita 10. Kwa hiyo pale katikati anaotesha mazao mengine. Sasa faida ya hizi aina mbili ni kwamba hii ya kuchanganya mazao inasaidia zaidi ya hii ya peke yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu nilivyokuambia mwanzoni kwamba mkulima atasubiri miaka 5 ndio ianze kuzaa. Na kama analima nazi inabidi lazima ahudumie lile shamba na halizalishi. Kwa hiyo unapokuwa umechanganya na mazao mengine haya muda mfupi, mahindi, mihogo na nini, yale anapovuna sasa ndio anamsaidia kuendesha palizi ya lile shamba wakati anasubiri mazao ya nazi. Lakini unapolima kila nazi peke yake ni kwamba miaka ile 5 ya mwanzo lazima ulihudumie lile shamba na lazima ufuate kanuni bora za minazi. Haiwezi kuvumilia ukame zaidi ya miezi 3. Ukame unapozidi miezi 3, minazi ile inaanza kuathirika, unaanza kuwa membamba kama penseli. Sasa tunashauri kwamba mkulima unapokuwa katika sehemu ambayo inakuwa na ukame lazima usupplement na umwagiliaji. Upandaji wa minazi huwa tunashauri sana sana ianze kwa upande wa kipindi cha vuli, kwenye zile mvua za vuli inatusaidia kushika. Sasa zinapokuja zile mvua za masika ni kwamba ule mnazi tayari ushashika. Kwa hiyo una enjoy zile mvua. Kuliko ukipanda kipindi cha masika, mvua zinanyesha kubwa lakini mizizi haijashika. Kwa hiyo maji yale yanapotea bure.
Lakini unapopanda kipindi cha vuli inaanza kukamata. Kwa mvua inapokuja inakwenda kwa kasi sasa, kwa sababu tayari imeshashika.
Matumizi yake ni mengi, kwani nazi maji yake ni tiba na kinywaji bora cha asili. Tui lake hutumika kupikia vyakula mbalimbali ambavyo huleta ladha ya tofauti na isiyo na mfano. Shuhuda hapa ni mamalishe, jinsi wateja wanavyomiminika kwake sababu ya mkono wake wa upishi wa vyakula vya nazi.
Napika wali nazi, mchuzi nazi, maharage nazi. Watu wanapenda sana chakula changu kutokana na ladha, kina ladha, kinanukia. Yaani kabla hujakila mdomoni, ukipakua tu kinatoa harufu fulani. Kwa mteja pia huwa anavutiwa na ile harufu ya nazi kunukia. Na ndio maana utakuta wateja wengi wanakipenda. Mwingine anakuambia ni kwangu tu koko mimi, kutokana una ladha nzuri mdomoni. Sababu kingekuwa hakina ladha wasingependa. Kwa kila nazi zikipanda kabisa mpaka shilingi 3,000. Na siwezi kuacha kupika na nazi, hata ikipanda mimi niko tayari kununua nazi. Ila kwa sasa hivi kutokana na nazi bado zinaonekana, kwa kila nazi moja nanunua 1,500. Nanunua nazi zangu kama ni 6 hivi. Najua hapa chakula changu kinatosheleza, ambaye 3 nikiweka kwenye wali, 3 naweka kwenye mboga mboga. Nazi weka nyingi, mafuta ni kidogo tu kama ni tone. Ili mradi hata ukishika hivi kwenye mwiko usifanyeje, usikamatane. Na nazi ikiwa nyingi sana pia haukamatani, unanyooka kama inavyotakiwa. Nazi 25 hizo kuanzia haba kilo 20, kilo 30 lazima upike nazi 25. Lakini kwa kweli nazi zangu 6 7. Mfuni kimaliza, kuna mdada huwaga ananiombaga kwa sababu anataka nini, anatumia miogo. Machicha naye wanaofuga kuku wanakuja wanahitaji, hawapo wanaochukua nani mabaki yale ya vyakula. Ndio nachukua na wapa.
Biashara ya nazi sasa hivi haina spidi sana kama siku za nyuma, kutokana na nazi sasa hivi zipo nyingi, lakini kuna muda nazi inakuwa ziko chache sana, spidi inakuwepo. Sasa hivi zimeteremka sana bei, kuanzia 500, 600 bei ya jumla mpaka 700 mpaka 800. Kiadimika 1300, 1200 bei ya jumla. Mzigo unategemea, mwingine unachukua nazi 2000, 3000, na hakuna kitu bora kama nazi. Chakula chochote kipikia nazi ndio kina ubora. Lakini nazi hizi sio nyingine za kawaida, hizi peke yake. Kwa sababu hii nazi umeiona hii haina dawa. Hizi nyingine zina dawa, so fresh. Hizi original kabisa nazi hii unavyoiona. Umeziona zinazi? Hii kuna mbichi. Ina tui nyingi sana. Hii ni kavu, lakini ukipia kwenye chakula inakuwa tamu vibaya mno kama ina mafuta. Kuna mwingine akija hapa anakwambia nitafutie mbichi mbichi, yani ina tui nyingi, ndio hii. Kuna mwingine nitafutie kavu. Hii inaisha hata miezi miwili ndani inakaa haina shida, hii kavu. Au wengine wanaangalia macho haya, umeona haya? Umeona haya macho yakoje? Aha, hii ndio imekomaa zaidi. Nakupa nyingine sasa. Sasa hii wanachagua wengine kwa macho, wanaona meusi ndio wanajua imekomaa. Hii wanaona kama haijakomaa, lakini pia imekomaa vile vile. Sijui unanielewa? Hata katika kwenda kuiweka nyumbani hii ina ubora sana kwa sababu hizi ni kavu. Hii ni mbichi, haikai sana ndani. Inaharibika. Wengine kutokana wajui nazi, mpaka wasikie ngenge na wajua hii nazi. Ndio maana wanaamua mtindo wa kugonga. Umesikia? Hii ni nzuri, imekomaa sana. Umesikia? Hii ni mbichi mbichi, haijakomaa sana. Lakini zote ni nazi, ni nzuri tu, hazina shida.
Urembo na utanashati siku hizi Huwezi kuutenga na mafuta na nazi. Mafuta ya nazi ni maarufu sana katika kutibu ngozi na nywele. Maganda na majani ya mnazi hutumika kutengeneza kofia, mikeka, kuta za asili, kupitia makuti na hata paa za nyumba. Ni miaka na mikaka hadi sasa, nazi imekuwa chanzo cha ajira na ujasiriamali kwa vijana na wanawake. Biashara ya maziwa ya nazi, siagi ya nazi, sabuni na vipodozi imechukua kasi, bila kusahau samani mbalimbali za ndani.
Okay, sisi zao la nazi tunatumia kila kitu. Unajua uzuri wa zao la nazi, yani hakuna waste kwenye zao la nazi. Na ukiwa na nazi unaweza ukatengeneza bidhaa 365 kwa mwaka mzima unakuwa unatengeneza bidhaa, kwa sababu kuanzia mti wake, majani yake, nazi yake, kila kitu unatengeneza. Mfano sisi kwenye nazi tunatengeneza mafuta ya nazi ambayo inaitwa extra virgin coconut oil, ambayo mafuta unaweza ukapikia, ukapaka na ukanywa. Tukipasua ile nazi, maji yake tunatumia kutengenezea shower gel, shampoo na mingine tunayapake kama madafu. Alafu hiyo hiyo nazi tunatengeneza chipsi. Kuna chipsi za nazi, ni kama snack ambazo mtu anaweza akala kama unavyokula crisps za miogo, za viazi. Lakini hizo hizo chipsi za nazi unaweza ukatengenezea pia lishe. Kwa hiyo ukatengeneza lishe ya mtoto akatumia huo uji wa lishe wenye nazi ndani yake kutumia hizo hizo chipsi. Lakini pia tuna mafuta mgando yanayotokana na mafuta ya maji ya nazi, ambayo hayo mafuta ni mazuri sana ukipaka mwilini, yana vitamini C ndani yake, yani yana moisture ngozi vizuri. Alafu tuna sabuni pia na mafuta ya nywele. Kifuu kina faida pia nyingi. Unaweza ukatumia kama mapambo, kutengenezea mapambo, unaweza kutengenezea mkaa mbadala, unaweza ukatengenezea, kuna kitu kinaitwa activated charcoal kutoka kwenye kifuu. Kwa sasa tujaingia kutumia vifuu kutengeneza sisi kama sisi, lakini tunaviuza kwa watu ambao wanatengeneza mkaa mbadala. Kwa hiyo hatutupi chochote kile. Na hata machicha hatuyatupi. Yale machicha ambayo tunasema ni machicha tunaita coconut cake, kwa sababu sisi mafuta yetu ni cold process. Kwa ile mabaki yanayobaki inakuwa kama keki, yani kama keki ya nazi. Ile keki tunauzia watu wanatengeneza vyakula vya mifugo kama nguruwe, mbwa wa kizungu, kwa hiyo tunauzia, hamna kitu kinachotupwa kwetu. Kutumia nazi mbovu kutengeneza mafuta ni kama unatengeneza kitu cha kumpa tu mtu, unaambia mafuta ya nazi, lakini anakuwa hayana thamani. Mafuta ya nazi sifa yake anatakuwa zibaki na zile nutrients zake. Mfano sisi mafuta yetu ya nazi hatuyachemshi, yanakaushwa na yakamuliwa na mashine maalum, hayapitishwi kwenye joto kabisa. Kwa hiyo anatunza virutubisho vyake vyote. Vile virutubisho vyote vilivyoko kwenye nazi anavipata kwenye ngozi yake. Sasa unapochemsha yale mafuta, labda umetumia nazi mbovu, unachemsha yale mafuta, lengo lako labda ni kutoa ile harufu, kutoa, mara mwingine anaweka labda mchaichai ili kutoa ile harufu yasinuke. Kuna mawili, unaweza ukampa mteja akapaka yale mafuta yakamletea reaction. Mwisho wa siku akasema mafuta ni mabaya, au yasimletee reaction lakini asifanye matokeo. Kwa hiyo nawashauri watu ambao wanatumia nazi mbovu watumie nazi nzima, kwa sababu tunachofanya ni kusupport hao wakulima. Unaponunua nazi zile mbovu, ina maana kwamba utanunua kwa bei ya chini, yani kwa sababu hana pa kupeleka. Lakini unapotumia nazi nzima utaweza kufanya pia cheni ya bidhaa nyingi. Kama sisi tunatumia nazi mbovu, ina maana tungeishia labda kwenye mafuta ya kuchemsha. Lakini sasa tunatumia nazi nzima ambayo imekomaa, tunakuwa tuna upana kutengeneza bidhaa mbalimbali, kwa sababu tunajua hakika nazi yetu ni nzuri. Rafiki, usidharau nazi, embe ni tunda la msimu. Kwa sababu gani? Nazi inapatikana muda wote. Unapokuja kufanya nazi, nilivyosema awali kwamba utapata bidhaa 395. Hata ukiamua kwamba unasema leo na dili la mafuta ya nazi tu, soko ni kubwa, watoto wanazaliwa kila siku. Watoto wanahitaji uji wa nazi walishe kila siku. Watoto wanahitaji sabuni za kuoga kila siku. Nazi itakusaidia kila kitu kufanya hivyo vitu. Na uzuri wa nazi hakuna waste. Kuna bidhaa nyingine ukifanya utajikuta unapata kitu ambacho hakiuziki. Lakini nazi ukiamua kufanya hata mafuta ya nazi, vile vifuu bado utauza, utapata hela. Yale makapi wakati unafua zile nazi zako utauza kama udongo, utapata hela. Kila kitu utakiuza utapata hela. Lile ganda la nje watu wanatumia, wanazichambua, zinauzwa kama udongo kupandia maua. Kuna maua ambayo hayapandwi kwenye udongo wa kawaida. Wanatumia ile wanaita vumba la nazi. Ukitumia ile ukiweka ukiwa unapandia maua yako, unaweza ukanyeshea leo ukakaa muda mrefu bila kunyeshea, kwa sababu inatunza moisture. Ila ukitumia udongo wa kawaida kesho kutwa umekauka. Kwa hiyo bado ina faida. Yaani hamna kinachotupwa. Hata jani la nazi unatengenezea fagio.
Na si katika urembo na mambo lukuki tuliyoyataja awali, nazi pia ni chanzo cha lishe bora. Ina virutubisho kama potassium, calcium na antioxidants zinazosaidia kinga ya mwili. Maji ya nazi Hutumika pia kutuliza miili iliyochoka.
Yana virutubisho mbalimbali, sana sana yamekuwa na virutubisho tunavyovizungumzia hapa ni madini na baadhi ya vitamini ambazo ziko kwenye haya maji. Wengi huwa wanapenda kuita dafu, sio nazi ambayo imekomaa. Kwa hiyo tunazungumzia maji ya dafu ambayo wakati mwingine watu wa michezo na riadha huwa wanapenda kuyatumia kwa sababu ya faida ya virutubisho ambavyo viko ndani yake, na ni moja ya juisi au maji ambayo yana faida kubwa sana kama nilivyosema awali, kulingana na virutubisho ambavyo viko ndani yake. Moja ya virutubisho ambavyo viko huko ndani ni manganese ambayo huwa inasaidia kwenye mmeng'enyo wa chakula. Vile vimeng'enyo vya chakula vinahitaji uwepo wa manganese ili viweze kuweza kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo utaona faida mojawapo ni kusaidia mmeng'enyo wa chakula. Vile vile kuna potassium ambayo kazi yake ni kusaidia msawazo wa pressure. Kwa hiyo ili shinikizo la damu liwe katika hali sahihi ya mwili, inahitaji uwepo wa potassium. Vile vile kuna sodium ambayo inasaidia pia kuhifadhi maji ya upotevu wa maji mwilini. Yanasaidia kwenye upande wa ngozi. Kwa hiyo ili ngozi yetu iwe na afya inahitaji uwepo wa maji. Vile vile kuna virutubisho vingine kama vile calcium. Tunajua sote kwamba inahusika na masuala ya mifupa. Kwa hiyo mtu yeyote atakaye kunywa madafu basi atakuwa anapata hizo virutubisho aina ya calcium ambayo itasaidia kuimarisha mifupa yake. Pia kuna hiyo sehemu ya nyama ambayo ina faida mbalimbali, ina wanga, ina protini, ina mafuta, halafu vile vile ina nyuzi nyuzi, huwa wengi wanaita fiber, ambazo hizo fiber zinasaidia kwenye mmeng'enyo wa chakula. Vile vile inaondoa saratani kwenye mfumo wa chakula hususani kwenye utumbo mkubwa. Vile vile inaondoa changamoto ya constipation. Kwa hiyo uwepo wa hizi virutubishi ambavyo ni mara nyingi tunaita virutubishi vikuu, protini, mafuta na wanga, ina faida nyingi mbalimbali. Kama tunavyojua, wanga huwa unasaidia kuongeza nguvu mwilini, kwa hiyo mtu atapata nguvu. Sasa kwa upande wa mafuta, watu wanatumia kama kiungo kwenye upande wa kuongeza ladha pia. Kama tunavyojua kwamba mafuta mara nyingi huwa moja ya kazi ya mafuta mwilini au kwenye chakula, kwanza kwenye chakula mara nyingi huwa inasaidia kukifanya chakula kiwe na ladha nzuri, ile tunaita palatable, chakula kiwe kina ladha kwenye wakati wa kula, ulimi unapata ladha fulani mdomoni. Kwa hiyo ndio maana watu hupendelea kutumia nazi. Moja ya faida ya mafuta mwilini ni kusaidia kufyonza baadhi ya viinilishe, hususan vitamini A inasaidia kufyonza hivyo vitamin. Kuna vitamini K, kuna vitamini E, kuna vitamini D, vyote vinahitaji uwepo wa mafuta. Lakini sambamba na kuwa na faida zote hizo, bado mafuta ambayo yanapatikana kwenye nazi ni miongoni mwa mafuta ambayo yanaganda. Kwa hiyo kiafya inatakiwa kutumia kwa kiasi kidogo. Inashauriwa kwa kawaida mtu mzima anatakiwa kutumia si chini ya gramu 30 ambayo ni sawa na kijiko kimoja cha chakula cha mafuta kwa siku. Kwa hiyo utaona kuwa pamoja na kuwa nazi ina faida nyingi sana ambazo zingine sijazitaja, inaweza ikafika hata 100, lakini bado ni miongoni mwa ni sawa na vyakula vingine katika ulaji, lazima tuzingatie utaratibu wa ulaji.
Zao hili ni kicheko kwa wakulima wa pwani. Nazi si tu chakula bali ni chanzo cha mapato. Bidhaa zake huuzwa ndani hata nje ya nchi na kuchangia pato la taifa.
Mpaka sasa tumeweza kuajiri watu 12. Yaani ina maana tunakuwa. Tulianza tukiwa wawili, mimi na partner wangu, tukiwa tunafanya kila kitu. Lakini sasa hivi tunafanya kazi 12. Na wafanyakazi hao wanakula, familia zao zinakula kupitia sisi. Wafanyakazi wetu wenyewe wanapata kipato tunapowapa mishahara, na sisi wenyewe tunajikimu kipato. Ukiachana na hivyo, tunasupport wakulima pia wadogo. Kwa sababu tunanunua nazi direct kwa mkulima, yaani ule mkulima mwenyewe, kwa sababu tunaangalia nazi, hatununui nazi mbovu.
Tunanunua nazi ambayo iko bado ni nzuri, yani tunasema nazi ambayo imekomaa vizuri. Na zile nazi zinakuwa zina gharama kidogo. Nazi ukimwachia mkulima ikaoza, ina maana kama vile unaenda kumuonea, unaenda kununua nazi kwa bei rahisi. Sisi tunanunua nazi ambayo ni nzima na imekomaa kutoka kwa mkulima. Kwa hiyo tunamuinua mkulima kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na ukichukulia zao la nazi, nazi ni tofauti na mazao mengine. Nazi huwezi kusema kwamba utavuna, uitunze, uje uuze baadaye. Kwa hiyo mkulima akivuna ile nazi yake, akikaa hata mwezi mmoja tu hajapata soko, inaharibika. Kwa hiyo inakuwa hasara kwake. Kwa hiyo sisi kuingia kwenye hili soko limewasaidia sana, kwa hiyo wanapata sehemu ya kuuza mazao yao.
Anamshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi nina watoto nasomesha na kibanda nimepata kwa zao hili la nazi. Kwanza hakuna kudharau biashara, hata kama unauza nyanya barabarani utapata hela ya kula na utapata mafanikio.
Licha ya faida zake, zao hili linakumbwa na changamoto kama magonjwa ya minazi, ukosefu wa masoko ya uhakika na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Changamoto kubwa ni uzalishaji, lakini pia changamoto nyingine ambayo inatusumbua zaidi ni kuna ugonjwa ambao katika miaka yetu yote ya utafiti tumekuwa tukipambana nao, unaitwa ugonjwa wa kunyong'onyea. Kama umeshapita mashambani utaona kuna minazi na katika juu inabaki kama nguzo ya umeme ile. Ule ndio unaita ni ugonjwa wa kunyong'onyea. Matawi yanaanza kuwa njano, baadaye yanakauka, baadaye linakatika lote. Sasa ule ugonjwa umeshamiri sana kwa ukanda wetu, kuanzia Mombasa, Tanzania mpaka Mozambiki. Na ni kwamba hauna dawa mpaka sasa hivi tunavyoendelea. Na huko nyuma katika tafiti zetu tuliwahi kuleta kanzidata ya minazi kutoka nje kwa ajili ya kuongeza tija ya minazi yetu, lakini hili haikuweza kusurvive kutokana na hali ya hewa pia, lakini ugonjwa ule haikuweza kuhimili. Kwa hiyo ugonjwa ule umeteketeza minazi, tunaweza kusema 50% ya minazi tuliokuwa nayo, na mpaka sasa hivi bado tunapambana nao. Sasa katika tafiti tulizofanya kwa miaka yetu 25, kuna aina kama 6 hivi za minazi ya asili ambayo mingi inatokea mkoa wa Tanga, ambao kidogo inaweza kuhimili ule ugonjwa kwa kiasi tuseme 60% mpaka 70%. Kwa hiyo hiyo sasa ndo tulioelekeza nguvu zetu katika kuiboresha ile ili kuongeza kilimo cha nazi. Na hii imesababisha sasa hata zile maeneo hekta ambazo zilikuwa zinalimwa nazi zilipungua, ndo kuendana mpaka na kupungua kwa tija. Lakini sasa hivi mkakati wa serikali, tunashukuru serikali imeamua kuwekeza tena nguvu zake kwenye zao la nazi, na kupitia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliweza kutuwekea fedha kwa ajili ya kuzalisha miche ya kuwasambazia wakulima. Kwa hiyo wakulima wanapata miche ile bure kwa hisani ya Mheshimiwa Rais, na tumeanza kusambaza kwa mikoa ya Lindi na Mtwara kwa sababu ndio mikoa mikubwa ambayo inalima nazi, na kila mwaka tunazalisha miche kuwasambazia wakulima ili tunasema kufufua kilimo cha nazi, rehabilitation.
Kwa wengi mnazi ni mti wa kawaida, lakini kwa wenyeji wa pwani ni dhahabu ya kijani inayotiririsha kipato, afya na utamaduni. Kutoka kwa mkulima hadi kwa mjasiriamali, kutoka jikoni hadi kinywani, na pengine kutoka sokoni mpaka kiwandani, nazi ni zawadi ya asili yenye thamani isiyopimika.